وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، ndugu zangu Waislamu na wanadarsa, tukiwa bado tupo katika mwendelezo wa darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, tukiwa tunatabaruku na tunatasharraf na mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kupitia maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustawi wa nyoyo zetu umo ndani ya Qur'an, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mara kwa mara tuombe, Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina. Ukitaka ustawi wa moyo wako ung'ae, ishi na kitabu hiki, ishi na Qur'an. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina, Mwenyezi Mungu ifanye Qur'ani tukufu ndiyo ustawi wa nyoyo zetu. Na mwezi wa Ramadhani kama huu, misikiti ni lazima ihoishwe na darsa kama hizi. Itakuwa ni aibu misikiti Ramadhani inapita ikawa msikiti hakuna darsa na hakuna Waislamu wa kusikiliza darsa. Maana yake umma huo utakuwa umekufa na msikiti huo utakuwa uhai wake umepotea. Uhai wa msikiti pawepo kubadilishana mawazo kutoka ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jana tulisimama katika aya ya 9 na ya 10 pale Allah Azza wa Jalla aliposema, wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihat lahum maghfiratun wa ajrun 'azim walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabul jahim. Aya hizi mbili ndizo ambazo zilisimamia darasa yetu ya jana. Allah anatueleza wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihat lahum maghfira.
Ametoa ahadi, amewaahidi wale walioamini na kuyafanya matendo mema. Wattaqullaha wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Aya hii sababu ya kuteremka, nazalat bisababi fi'li al-a'rabi fi ghazwati dhati riqa. Aya hii iliteremka kuhusiana na tendo alilolifanya bedui fulani katika vita iitwayo Dhatu Riqa. Iliitwa Dhatu Riqa kwa sababu masahaba walizingira matambaa katika miguu yao kutokana na ukali wa jua na ukali wa mawe, ili wasijikate na mawe, walizingira miguu yao vitambaa. Sasa mmoja katika mabedui, yeye katika vita hii ya Dhati Riqa, ikhtalaqa saifa nabi sallallahu alayhi wasallam, aliuchomoa upanga wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqal, akasema, man ya'simuka minni ya Muhammad, nani atakayekukinga na mimi ewe Muhammad? Ukisoma katika Khulasatu Nuril Yaqin kuna kisa cha yule aliyekuwa amemkuta Mtume amekaa chini ya mti, upanga upo juu, akauchukua akamuuliza Mtume, man ya'simuka minni ya Muhammad? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Allah, atakayenikinga mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haiba ya ismullah, kwa haiba ya lafdhul jalal, kwa tamko hili Allah lilipelekea yule bwana upanga ukamdondoka. Akauchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza na yeye kama alivyomuuliza mara ya kwanza Mtume, atakayekukinga na upanga huu ni nani? Akasema la ahad, hakuna yoyote. Mtume alichokifanya akamsamehe, akaondoka zake. Tendo la kusamehewa, yule Arabi akajua kwamba hadha rasulullahi haq, huyu ni mtume wa Mungu wa kweli, kwa sababu nyenzo zote za kunidhuru alikuwa nazo, lakini kanisamehe. Baadaye akaja akasilimu. Sasa ile kuwa upanga umemdondoka yule bedui ni neema kubwa, ndiyo hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaisema katika aya hii ya 11, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Wanasema maarifatu sababi nuzul juz'un min ma'rifati al-aya, kuelewa sehemu au kuielewa sababu ya kuteremka aya ni sehemu ya kuielewa tafsiri ya aya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, udhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema alizowaneemesha Allah juu yenu. Kwa hiyo kukumbuka neema, dhikru ni'ma amrun matlubun, kukumbuka neema ni jambo linalotakiwa, na ndiyo maana Waislamu unapofika mfungo sita wanaikumbuka neema ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bwana mtume ni neema, na kuikumbuka neema ni amrun matlubun fi shar'i, ni jambo limetakiwa katika sheria kwa amri yake Allah, udhkuru ni'matallahi alaykum. Na mtume ni neema, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum. Zote hizo zinazungumzia neema ya Sayyidina Muhammad. Kwa hiyo udhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Allah aliyoneemesha juu yenu. Wakati gani? Idh Na nyinyi. Fakafa aydiyahum ankum, Allah akaizuia mikono yao isiwafikieni. Ndo pale upanga ulipodondoka. Fakafa aydiyahum ankum, Allah akaizuia mikono yao isiwafikieni. Wattaqullah, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Khafu iqab Allah. Siku zote Imam anaposema wattaqullah, Mwenyezi Mungu haogopi dhati yake, kinachoogopwa ni adhabu zake. Wattaqullah maana yake khafu iqab Allah, ogopeni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, wa ala Allahi, na kwa Allah tu. Hapo imetangulizwa jari na majrur ikifidisha hasri wa takhsis. Wa ala Allahi, na kwa Allah tu, falyatawakkalul mu'minun. Asili yake ilikuwa falyatawakkalul mu'minuna ala Allahi. Sasa kungelikuwa na ihtimali kwamba ategemewe Allah na kingine, ndio maana ikaja hasri na huo uslubu wa takhsis. Wa ala Allahi, na kwa Allah tu, ndio tafsiri yake. Kama kule katika Suratul Fatiha ilivyokuja iyyaka na'budu, asili yake ilikuwa na'budu iyyaka, kwako wewe tu ndiko tunakuabudu. Lakini ukisema na'budu iyyaka, tunaabudu kwako wewe wala ghairihi, na kwa mwingine, kuna ihtimali inawezekana ikaingia hapo. Sasa ili kuufunga mlango huo, ndio maana Allah akasema wa ala Allahi, na kwa Allah tu, falyatawakkalul mu'minun, wategemee waliokuwa waumini. Na kutawakkal ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, maa akhdhi bil asbab, pamoja na kuchukua sababu. Usikae msikitini tu kutwa mzima, lakini huna asbabu yoyote ya riziki. Kuwa na asbabu yako ya riziki, kaa msikitini, kwa sababu tayari ile asbabu kule itakuletea kipato cha kuishi wewe na familia yako. Lakini ukikaa msikitini tu ukasema mimi mutawakkal na mtegemea Allah au mutawakkil, maana yake itakuwa wewe ni mzembe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kutawakkal kunakwenda na sababu, katika ile hadithi ya wale ndege, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Lau annakum tatawakkaluna ala Allah, laiti nyinyi mngelimtegemea Allah haqqa tawakkulihi, ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Allah angeliwapeni riziki kama vile anavyowapa riziki ndege. Hiki kipengele cha tawakkul, lakini Mtume akaeleza sasa asbabu wanazozichukua ndege. Taghdu khimasa, wanatoka asubuhi, hawabaki katika viota vyao, wanachukua sababu. Taghdu khimasa, wanatoka hali ya kuwa matumbo yao hayana kitu. Wataruhu bitana, na wanarudi matumbo yamejaa. Kwa hiyo kutawakkal kwa Allah ni lazima kuendane na kuchukua sababu. Ndiyo maana ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kusema wa ala Allahi, na kwa Allah tu subhanahu wa ta'ala, falyatawakkalil mu'minun, wategemee wale walioamini. Imam Sheikh Al-Allama Muhammad Ali Sabuni rahimahullah anasema akifasiri aya hii, udhkuru fadla Allahi alaykum, ni'mat Allahi maana yake fadla Allahi alaykum, zikumbukeni fadla za Mwenyezi Mungu alizowaneemesha juu yenu.
Na tukapeleka miongoni mwao 12 naqiba, viongozi 12. Sasa ukiulizwa hao viongozi 12 walipelekwa wapi, kwa yale maelezo niliyoyatanguliza utajua kwamba Sayyidina Musa alitakiwa ateue watu 12 kutoka kila ukoo waende Sham, kwenye ardhi ambayo ndani yake kuna watemi wa Kanaani, wapambane nao, wakishawatoa alafu waje kuhamia mji huo. Waqala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwateua hao watu 12, waqala Allah, na akasema Allah, inni ma'akum, mimi nipo pamoja na nyinyi. Maia ya hapo siyo ile maia ya wewe umekaa na mwenzako. Maiyatullahi kwa maana nasirukum wa mu'inukum, mimi ni mwenye kuwanusuruni na kuwasaidieni, ndo maia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Allah, na akasema Allah, inni ma'akum, mimi nipo pamoja na nyinyi, kwa maana nasirukum wa mu'inukum, ni mwenye kuwapeni ushindi na kuwasaidia. Na hiyo ndo maiyatullah. Tunapozungumza Muislamu awe pamoja na Allah, kwa maana apate nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, na likimtokea jambo zito apate nusra na ushindi na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Allah, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inni ma'akum, mimi ni mtetezi wenu na ni mwenye kuwasaidieni. La in aqamtumus salata, endapo, la in, hiyo lamu ni lamu alqasam, wallahi ikiwa mtasimamisha sala, la in aqamtumus sala, ikiwa mtasimamisha sala, na as-sala imekuja kwa alifu na lam kufundisha kufundisha umum, swala zote tano, sio una swali moja katika hizo. La in aqamtumus sala, wallahi kama mtasimamisha sala, wa ataitumuz zaka, na mkatoa zaka, wa amantum birusuli, na mkaiamini mitume yangu, wa azzartumuhum, na mkawaheshimu. Hapa pana mambo manne muhimu ambayo Muislamu kama anashikamana nayo ushindi na nusra ya Allah ataipata. Kwanza, iqami sala. Pili, itai zaka. Ukiwa na mali, ukiwa bakhili, nusra ya Allah uipate. Lakini kuiamini mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuamini tu haitoshi, na kuwaheshimu mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutowasema vibaya wao na vizazi vyao. Kwa hiyo Allah anasema la in aqamtumus sala, endapo nyinyi mtasimamisha sala, wa ataitumuz zaka, na mkatoa zaka, wa amantum birusuli, na mkaiamini mitume yangu, wa azzartumuhum, na mkawaheshimisha, mkawaheshimu. At-ta'zir, at-ta'ziz, at-tawqir, ni kuwaheshimu mitume. Alladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a azzaruhu, ni kumheshimu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wa aqradtum Allah qardan hasana, na mukamkopesha Allah kopesho lililokuwa zuri. Kwa maana hapa ni kutoa sadaqa. Aqradtum Allah, na mukamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala qardan hasana, kopesho lililokuwa zuri. Ukisoma katika tafsiri Jami'ul Ahkam al-Quran amefasiri kwamba wa aqradtumullaha kwa maana ya as-sadaqat, mkatoa sadaqa ambayo iliyokuwa chini ya zaka. Unapotoa sadaqa umemkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkopo wako huo atakulipa. Na ndio maana katika aya nyingine anasema wama salat, kama mtasimamisha sala, wa ataitumuz zakata, na mkatoa zaka, wa amantum birusuli, mukawaamini mitume yangu, wa azartumuhum, mukawaheshimu, wa aqradtumullaha qardan hasana, na mukamkopesha Allah kopesho lililokuwa zuri. Jawabu lake la ukaffiranna ankum sayiatikum, wallahi nitawasameheni kwenu nyinyi makosa yenu. La kwanza hilo. Pili, wala udkhilannakum, wallahi nitawaingizeni na nitawaingiza jannatin tajri, pepo yenye kutiririka, min tahtiha al-anharu, chini yake mito. Haya ni malipo ya pili. Faman kafara, yoyote yule atakayekufuru na kwenda kinyume, baada dhalika, baada ya ahadi hiyo, baada ya mithaqi hiyo, faman kafara ba'da dhalika, ay ba'da dhalika almithaq, na yoyote yule atakayekufuru baada ya ahadi hiyo, minkum, miongoni mwenu, faqad dhalla sawaa as-sabil, kwa hakika huyo amepotea njia. Tupate tafsiri ya Imam ili aya hiyo ipate kuwa wazi. Sheikh anasema waqala Allahu inni ma'akum, na Allah akawaambia wale watu 12 kwamba mimi nipo pamoja na nyinyi, kwa maana nasirukum wa mu'inukum, ni mwenye kuwanusuru na kuwapa ushindi na kuwatetea. La in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata, allamu lilqasam, lamu hiyo la in ni ya kiapo, ay wa uqsimu lakum ya bani Israila, ninawalieni kiapo enyi wana wa Israeli, la in addaitum ma faradtu alaykum, endapo mtatekeleza kile nilichofaradhisha juu yenu, min iqamati salati, miongoni min ni bayania hiyo, min inabainisha ma faradtu alaykum, ma ni katika alfadhu al-umum, kipi? Min iqamati sala, miongoni mwa kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka, hayo mawili. Wa amantum birusuli, na mkawaamini mitume wangu, wa azartumuhum, na mkawaheshimu. Neno amantum, Sheikh kafasiri kwa kusema wasaddaqtum birusuli, mkawasadikisha mitume wangu, wanasartumuhum, na mkawakinga au mkawanusuru, wa mana'tumuhum min al-a'da'i, na mkawakinga kutokana na maadui, wa aqradtumullaha qardan hasana, na mkamkopesha Allah kopesho lililokuwa zuri. Maana yake bil infaqi fi sabili alkhair, kopesho zuri linapatikana bil infaqi, kwa kutoa, fi sabili alkhairi, katika njia ya khairi, ibtighaa mardati llah, hali ya kutaka na kutafuta radhi za Allah. Sasa jawabu la in ni hili linalofuata mbele, la ukaffiranna ankum sayiatikum, na kana kwamba hapa Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yote, maana haikuja min, hakusema la ukaffiranna ankum min sayiatikum, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya haya aliyoyasema nyuma, madhambi yote anayafuta. Na ndio maana al-Imamu Busiri akasema, ya nafsu la taqnat minka alladhi azumat innal kabaira fil ghufrani kallamami, ewe nafsi usikate tamaa kwa kile ambacho kwako wewe Ya Allah waliivunja. Ukisoma ndani ya Qur'ani, walimwambia Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Sisi tumekwenda kule, tumefanya utafiti, tumewakuta watu hatuwawezi. Sasa sisi hatuendi kule. Cha kufanya, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane, mkishinda sisi tutaingia katika ardhi hiyo. Sasa tamko hili walilolitumia wana wa Israeli, Allah ndipo anasema fabima naqdhihim, kwa sababu ya kutengua kwao ahadi. Fabima naqdhihim mithaqahum, kwa sababu ya kutengua ahadi yao. Asili yake ilikuwa fabinaqdhihim, hiyo mali zaidi kama ilivyokuja kule fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Asili yake ilikuwa fabirahmatin min Allahi linta lahum. Ma imekuja hapo litaakid, kusisitiza maelezo. Kwa hiyo fabinaqdhihim ay fabima naqdhihim, fabinaqdhihim, kwa kutengua kwao mithaqahum, ahadi yao. Walishakubaliana na Sayyidina Musa kwamba mkienda mtakaoyakuta huko msije mkawaambia watu. Wamevunja ahadi hiyo. Walipokuja wakawaambia wana wa Israeli, kule tulikokwenda kuna majamaa miteri kweli kweli, hatuwawezi. Hatimaye Bani Israeli wakagawika makundi mawili. Sasa ahadi hii walipoivunja, Allah ndipo anasema fabima naqdhihim, kwa sababu ya kutengua kwao ahadi, la'annahu, tukawafukuza katika rehema zetu. Al-la'n au al-la'na ni at-tardu min rahmatillah. Laana maana yake ni mtu kuwekwa mbali, al-ibad wa tard, kuwekwa mbali na kufukuzwa katika rehema ya Allah. Iblis amelaaniwa, maana yake amewekwa mbali na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fabima naqdhihim ay fabisababi naqdhihim, kwa sababu ya kuvunja kwao mithaqahum, ahadi yao, la'annahum, tumewalaani, kwa maana tumewaweka mbali na rehema ya Allah. Na ndio maana mpaka leo Mayahudi ni watu wa hovyo, wanaua watu Palestina, hawana huruma, hawana mtu, hawana dini, hawana ubinadamu. Fabima naqdhihim mithaqahum, kwa sababu ya kutengua kwao ahadi hiyo. Bee ukisoma katika elimu ya nahau, albau inakuwa na maana ya zaidi ya moja. Kuna musahaba, isti'ana, sababia kama hiyo hiyo bee ni bau sababia, bisababi. Qalbul qasi ni moyo uliokuwa mkavu. Utasoma aya zote za Maka na Madina, utasoma ahadithi zote za Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abi Daudi, Ibn Majah, Daud, Abi Daud, Nasai, hakuelewi. Sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anazungumza Mayahudi tokea Sayyidina Muhammad na kabla Sayyidina Muhammad na baada Sayyidina Muhammad, nyoyo zao ni ngumu. Hata wanapokaa watu kwenye vikao kwa ajili ya kujadili usalama wa dunia, wakitoka pale misimamo yao inakuwa ni ile ile. Fabima naqdhihim mithaqahum, kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi, la'annahum, tumewalaani, waja'alna qulubahum qasiyatan, na tumezifanya nyoyo zao kuwa kavu, ay jafatan jafia, kavu tena zimekauka, la talin liqabuli liman, hazilainiki kupokea imani. Allah anaeleza tabia za Mayahudi, yuharifuna alkalima an Al-kalima, wanapotosha maneno ya Taurati. Yuharifuna al-kalima, wanapotosha maneno ya Taurati, amma mawadhihi, wanayatoa sehemu zake, kwa maana wanaleta tafsiri iliyokuwa kinyume na Taurati ilivyo. Al-Imam Ibn Kathir Al-Hafidh Imaduddin anasema ta'awalu kitabahu, wamekite tafsiri, wamekipa taawili kitabu cha Allah at-Taurata, Taurati, ala ghairi ma anzalahu, kinyume na vile alivyokiteremsha. Wahamaluhu ala ghairi muradihi, wakakichukua kitabu cha Taurati kinyume na malengo ya Taurati yatakavyo. Hiyo ndio tahrifu. Tahrifu maana yake ni kufasiri aya kwa muradi ambao sivyo Allah alivyotaka. Hiyo ndio tahrifu. Kwa hiyo Mayahudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia yuharifuna al-kalim, wanabadili maneno, kwa maana wanabadili kitabu chao Taurati, amma wadhihi, maneno hayo wanayatoa katika sehemu zake. Wanasu hadhan mimma dhukiru bihi, wanasu, na wanaacha Mayahudi. Neno nasu kwa maana taraku, wanasu ay wataraku, na wameacha hadhan, sehemu wame. Kwa hiyo Allah anasema wanasu hadhan mimma dhukiru bihi, wakaacha nasu kwa maana taraku, wakaacha hadhan ay nasiban, wakaliacha fungu wafian lililo kamili, mimma umiru bihi fi Taurati, ambalo wameamrishwa ndani ya Taurati. Fungu hilo walifanyie kazi, na fungu lenyewe ni al-imanu bid'awati au binubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuamini na kuukubali utume wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, wala tazalu, utaendelea ewe Muhammad, tattali'u, unaona na kudhihirikiwa, ala kha'inatin minhum, utaendelea kuona khiana kutoka kwao, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache miongoni mwa hao ndio khiana zao hautaziona, kwa sababu wataingia katika Uislamu. Lakini Mayahudi walio wengi utaendelea kuziona khiana zao. Imamu anasema la tazalu ya Muhammad, utaendelea ewe Muhammad, tadhharu ala khiyanatin minhum, kuziona khiana zitokazo kwao, binaqdhi luhudi, kwa kuvunja makubaliano, wa tadbiri lmakaidi, na kuzipanga njama. Utayaona hayo. Na kweli katika Ghazwatul Ahzab, wakati Makuraishi na Banu Ghatafan walipokuja katika mji wa Madina, humu ndani kulikuwa na Mayahudi Banu Quraidha, wakavunja makubaliano na Mtume na wakasaidiana na Makuraishi. Kwa hiyo Qur'ani inamwambia Mtume, wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, utaendelea ewe Muhammad kuziona khiana zao. Mayahudi ni watu wa khiana, hawakubaliani na watu wengine isipokuwa wataenda kinyume na makubaliano. Hilo lilitokea kwa Musa walipomwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila. Lilitokea kwa Sayyidina Muhammad Banu Quraidha walipokwenda kinyume na ahadi, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kurudi katika Ghazwatul Ahzab akaambiwa usikae, nenda kwa Bani Quraidha, la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraidha, kwa sababu ya khiana yao. Kwa hiyo Qur'ani inasema wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum adatu aslafihim, na ndiyo kawaida ya watu wao waliopita nyuma, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache, mimman aslama.
Futa makosa yao. Fa'fu anhu, wasamih, wasfah, na futa makosa yao. Kuna kumsamehe mtu na kufuta kosa lake. Kumsamehe amekosea, ukamsamehe akamalizika. Kufuta kosa, ikitokezea amekukosea kwa mara ya pili, sio tena unakumbuka, unajua mwaka jana ulinikosea. Itakuwa wewe lile kosa hujalifuta. Kuna asafhu wal afu, kuna kusamehe na kulifuta kosa. Aliyekukosea mara ya kwanza akikosea mara ya pili, usikumbushe kosa la kwanza, jadili kosa hili la pili. Lakini kurudia kosa la kwanza kulikumbuka, maana yake hiyo sio asafu, sio kupotezea. Kwa hiyo Qur'ani inatufundisha misamiati. La kwanza fa'fu anhum wasamih, lakini pili wasfah, futa kosa lao, usiwe unalikumbuka kumbuka, kwa sababu kukumbuka makosa kunaamsha chuki upya. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbul muhsinin, anawapenda wale wenye kufanya vizuri. Imamu anasema la tuaqibuhum, usiwaadhibu. Kumsamehe mtu maana yake ni kutomuadhibu. Mwanao akikosea ukimwadhibu alafu ukasema nimekusamehe, huo ni uongo. Kumsamehe maana yake ni kutomuadhibu. Kosa hili lisijirudie tena, nenda kafanya shughuli zako. Wewe hapo ndio umemsamehe. Lakini ukamchukua ukamtia bakora tatu mbili, alafu ukasema nimekusamehe. Kusamehe maana yake kunafasiriwa la tuaqibuhum, usiwaadhibu. Wasfa amman asaa minhum, na mpotezee kutoka kwa yule aliyekukosea. Lakini ulama tafsiri wanasema aya hii ni mansukh, aya hii imefutwa bi ayati saifi, na ile aya iliyokuja kuzungumzia upanga, waqtuluhum haithu wajadtumuhum. Mpango tena wa kusameheana hapa haupo. Hiyo ni kauli ya baadhi ya ulama kwamba Mtume mpango wa kuwasamehe Mayahudi wakimfanyia madhara na mambo ya hovyo, imekuja kufutwa aya hiyo kwa ayatu saifi wal jizya, kwa ile aya inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda wale wenye kufanya vizuri. Ina maana kwamba neno inna Allaha yuhibbul muhsinin lina maana kwamba mtu yoyote atakayekosewa akasamehe kosa hilo, huyu anaingia katika kundi la waja wema wenye kufanya mambo vizuri. Inshallah tusimame hapo tulipoanza, min alladhina qalu inna nasara